Taarifa nyingine, hisia mseto zimeibuka baada ya mkutano ulioandaliwa na Waziri wa Leba Daktari Alfred Mutua wikendi hii, siku chache baada ya jamii ya Wakamba kukaribishwa kwenye muungano wa jamii maarufu kama Gema. Waziri Alfred Mutua kwenye mkutano huo akisisitiza umuhimu wa umoja kwa jamii ya Wakamba. Je, kura za Ukambani zinapiganiwa tena? Kunani? George Maringa na mengi zaidi.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Machakos na ambaye sasa ni waziri wa leba Alfred Mutua aliandaa mkutano wa kile kilichoonekana kuwa juhudi za mrengo wa Kenya Kwanza kutafuta kura za Ukambani. Alipozungumza eneo la Manzoni, Mutua alichukua mbinu tofauti kwa kutangaza kuwa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka anafaa kuheshimiwa.
Viongozi wote waambia kwamba Mutua anafanya nini? Anawapenda, na sisi hatuna chuki, tutawaombea, tunawapenda na viongozi wote tunawapenda, tushikane mikono because there is strength in unity.
Mutua akidokeza kwamba anapanga mkutano na viongozi wengine kama Kalonzo Musyoka, Johnson Muthama na wengine, akiwa na nia ya kuimarisha umoja wa kisiasa wa jamii hiyo.
Nimeombwa hapa pia niwaite viongozi wote wa Ukambani tukae chini tuweze kupanga miradi yetu kulingana na yale yamesemwa hapa, ndio tuwe na nafasi yetu, tukienda kumwona rais baadaye tuwe tuko sawa. Hiyo ni sawa. Mimi nitaita mkutano mwingine, wakuje wasikuje, wale watakuja wakuje, wale hawakuji tutawaambia hawa walikuja, hawa hawakuja.
Eneo la Ukambani lina kura jumla milioni 2 na hivyo basi kuonekana kama ngome kuu kwenye kampeni zijazo miaka 2 ijayo. Ikumbukwe kwamba kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka pia ni kiongozi tajika eneo hilo na ameapa kutolegeza kamba anapoikosoa serikali.
Tumesema ya kwamba hatuwezi kuwa orphans, mambo ya upinzani hatutaki. Sisi tunaendanga upinzani na Raila Odinga. Tunaenda upinzani na Raila, Raila anatuacha upinzani.
Anaenda serikali.
Tunarudi tena upinzani na Raila, yeye anatuacha anaenda kula. Anatuacha hapo upinzani. Si tumfuate siku moja?
Lakini mkutano wa Mutua haukukosa wakosoaji.
Sasa Minister wa Leba Bwana Mutua, badala ya kwenda kukaa kwa mkahawa na kukusanya watu chache kuwaambia ati wanafanya maongozi ya Wakamba, hiyo tumekataa. Tafadhali fanya ile kazi ya leba umepatiwa na serikali. Mambo ya siasa, kama unataka siasa, wewe toka kwa serikali tukutane na wewe. Maana yake wewe umepangwa kuja kuharibia Kalonzo nafasi. Sisi wananchi wa Ukambani, Makueni, Kitui na Machakos, tunaomba wale watu wanatumwa kuja kugawanya watu, amsijaribu kuwakubali kuingia katika Ukambani.
Huku ikijulikana kuwa Waziri Mutua anapanga mkutano na vijana wikendi ijayo, wengi wanatarajia kujua eneo la Ukambani litachukua mkondo gani wa kisiasa. George Maringa, TV47, Nairobi.
Kabisa.